Mtu mmoja amepoteza maisha na wengine 20 kunusurika kifo baada ya nyumba walimokuwa wakiishi kuteketea kwa moto katika eneo la KCMC kata ya Longuo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Taarifa zilizotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Fulgence Ngonyani zimeeleza kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 6:45 usiku wa kuamkia leo na kusababisha kifo cha mtu mmoja, Elizabeth Chua. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Zefania Renatus.
Faida, mimi ni mwanamke mjane. Sina mtu wa kunisaidia.
Ni majonzi na huzuni katika familia ya marehemu Elizabeth Chua ambaye alikuwa miongoni mwa wapangaji 22 waliokuwa wakiishi katika nyumba hii eneo la KCMC kata ya Longuo B wilayani Moshi mkoani hapa. Duru zinaeleza kuwa moto huo umesababishwa na jiko la gesi lililokuwa likitumika kupikia chakula wakati wa usiku. Je, mashuhuda wanalielezaje tukio hili?
Chanzo cha tukio lote hili jamani, ni kaka alirudi kutoka kazini usiku, akawasha jiko anataka kupika. Sasa alipowasha jiko gesi ndogo, akabandika sufuria. Kubandika sufuria akalala, akapitiwa na usingizi. Kupitiwa na usingizi, sufuria ikakaukia kabisa, ndio ikaanza kushika moto. Kushtuka akakuta moto unawaka. Shida yote ilikuja kwamba alimwaga maji juu ya ile sufuria, kwa hiyo gesi ikalipuka.
Yaani bibi alikuwa analala chumba hichi. Baada ya moto, mtoto wake ambaye sasa hivi amelazwa ICU akawa na mtoa amuokoe. Kufika hapa barazani, silibodi ikadondoka. Yule dada akaungua akakimbia, akamwacha bibi inamteketeza kwa mgongoni. Sasa bibi ameungua, kichwa kimepasuka, kimeteketea, miguu imeungua, imechomoka, mikono imeungua, imechomoka. Tulichopeleka mochwari ni kiwiliwili kidogo tu, hapa mpaka hapa.
Kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro Fulgence Ngonyani katika mahojiano na Star TV ofisini kwake amekiri kutokea kwa tukio hilo.
Basi moto huo ulisababisha nyumba mbalimbali kuungua na kusababisha kifo cha mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Elizabeth Simon Chua, huku miaka 83. Huyu ni mkulima na mkazi wa Longuo B. Alifia ndani ya nyumba hiyo katika chumba kimojawapo ambapo alikuwa anaishi na mtoto wake aitwaye Karisma Simon Chua miaka 50. Huyu ni mhudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Yeye alipata majeraha sehemu mbalimbali za mgongoni wakati akijaribu kumwokoa huyu mzazi wake.
Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC wakati taratibu za mazishi zikiendelea. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.